Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kusubscribe na kufuatilia stori zetu, na shukrani kabisa kwa kuweza kuikubali sauti yangu mimi Sera, na kuona kwamba pamoja na mapungufu ya hii sauti, umbea wangu wote unakuwa wa ukweli. Leo bwana, tunaye mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kila siku amekuwa akipinga kwamba yeye hatoki na Fred Vunjabei, na kwa upande wa Fred Vunjabei amekuwa kila siku akifanya interview na amekuwa akisema kwamba yeye hawezi kutoka na mwanadada Hamisa Mobetto bali wanashirikiana kikazi. Lakini naona Hamisa ameona kwamba siri sio siri tena, watu wengi wanatamani kuiba dhahabu hiyo. Kwa hiyo ameamua kuanza kutoa vipande vya siri kidogo kidogo, na kupitia Insta story yake ameweza kuposti zawadi ya simu aina ya iPhone na kusema kwamba zawadi, a gift from Gabon, akimaanisha kwamba ni zawadi kutoka Gabon. Mind you, Fred Vunjabei naye alikuwa ameposti Instagram yake na kusema kwamba yuko Gabon. That means Fred Vunjabei amemletea Hamisa zawadi kutoka Gabon. Sasa wadau mbalimbali wakashuka DM na kuanza kusema kwamba sasa kwa nini Hamisa anaficha penzi hili? Ama ni Fred ndo anayeficha? Na kama Fred anaficha, ni lini mwanaume atakuwa public happy kumtangaza Hamisa kama demu wake? Na je, huyu Fred anavyopita na watoto mbalimbali atatulia? Na je, Hamisa Mobetto yuko pale kimaslahi ama ni mapenzi ya kweli? Sisi, mimi na wewe hatujui, ila tunafuatilia tu drama zinazoendelea mtandaoni. Wewe mdau wa Original East Media, what do you think? Hamisa na Fred wanaendana na vipi? Unaonaje kama Fred akitulia na Hamisa atulie, mapenzi yawe shata shata? Mind you, baadhi ya timu zake zinasema kwamba Hamisa na Fred wamepanga kufunga ndoa mwezi wa 6, lakini bwana, haya masuala ya ndoa yanayotangazwa mara nyingi mwisho wa siku huwa yanaishia. Mnakumbuka tu Diamond Platnumz alitangaza ndoa ya yeye na Tanasha siku ya Valentine na haikutokea. Wasanii wengi wamekuwa wakitangaza, Lulu naye alitangaza ndoa yake haijatokea. Wasanii wengi wamekuwa wakitangaza na inaishia juu kwa juu. So probably Hamisa hataki ndoa hii iishie juu kwa juu, na inawezekana ni ukweli wanaenda kufunga ndoa, ama inawezekana Hamisa tu ameiambia timu yake, kwa sababu huyu mwanadada bwana, swala zima la kusema uongo kwa kwenye timu hiyo iko kwenye damu. Hamisa anapenda sana kudanganya timu yake, ila pia tunamwombea, tuna hope kwamba ni ukweli, kwa sababu kuna stori zingine tunatumia screenshot na kusema kwamba imetoka kwa Hamisa na baadaye tunaiandika afu ina turn out kwamba sio ya ukweli. Kwa hiyo ni yeye alidanganya timu yake na wao wanaona aibu kumsuta, kwa hiyo wanatuletea Original Media tuseme kwamba hii story ilitolewa na fulani na alidanganya. Wewe unaonaje? Please usisahau kucomment down below na kuhit subscribe button na notification bell kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. We wish them all the best. Bye bye.